Wewe ni nani?
Wewe unahisi mimi ni nani?
Sihisi kitu na ndio maana nimekuuliza.
Okay, basi sawa. Unafikiri mimi ni nani?
Sifikirii kitu na ndio maana nimekuuliza.
Sasa wewe upo kwenye kundi gani Benzema?
Kundi gani kivipi?
Ulipaswa uhisi kuwa mimi ni nani. Kama umeshindwa kuongozwa na hisia, basi ulipaswa ufikiri kuwa mimi ni nani. Kuhisi ni kutumia 90% ya moyo na 10% ya akili, na kufikiri ni kutumia 90% ya akili na 10% ya moyo.
Sasa kuna haja gani ya mimi kutumia fikra sijui hisia wakati wewe upo na unaweza ukanijibu wewe ni nani?
Kwa sababu sisi binadamu huwa tunaongozwa na vitu hivi viwili, fikra ama hisia. Na kabla hujamkaribisha mtu kwenye maisha yako na kuruhusu awe mtu wako wa karibu, aidha mpenzi ama hata rafiki, unapaswa umjue kwanza yeye ni mtu wa aina gani, aidha ni mzuri au mbaya. Na utamfahamu vipi? Utamfahamu kwa kupitia maneno yake, matendo yake na mienendo yake. Ila unanishangaza sana Benzema kuniambia kwamba hauhisi chochote wala ufikiri chochote.
Sheila, na ndio maana wewe upo ili unijibu hayo maswali.
What if kama nitakudanganya Benzema, eh? Naweza nikakwambia mimi ni fulani binti fulani, lakini nikawa nimekuongopea kama alivyokuongopea Zebu kipindi kile unaishi naye, kwa kuwa haukuhisi chochote wala kufikiri chochote juu yake na umemkaribisha kwenye maisha yako. Hivyo kwa kuwa wewe uliruhusu mimi niwe karibu yako, ulitakiwa wewe mwenyewe unifahamu kuwa mimi ni mtu wa aina gani na ni nani hata kabla ya kujieleza, eh? Na ulipaswa utumie njia mbili tu kunifahamu, aidha uhisi ama ufikiri. Benzema, siko hapa kukuumiza kichwa chako. Kuna vitu nataka ujifunze. Swala la kujua mimi ni nani ni swala jepesi sana. Naweza nikakutajia hata sasa hivi hapa mimi ni nani, ila nataka ujifunze baadhi ya vitu ninavyokuelekeza bila kujua mimi ni nani.
Sasa kama hilo swala ni jepesi kama unavyosema, niambie sasa hivi hapa wewe ni nani?
Mimi ni mwalimu wako. Hutaki au?
Una elimu gani?
Darasa la 7 C.
Sasa mimi nawezaje kuwa na mwalimu ambaye ameishia darasa la 7 ili hali mimi nimesoma hadi form 6?
Kwa sababu kuna elimu ya mtaani na elimu ya darasani. Hizo ni elimu mbili tofauti. Kwenye elimu ya darasani umenishinda, ila kwenye elimu ya mtaani. Kwa hiyo niambie, umekubali kuwa mimi ni mwalimu wako au hutaki?
Okay, sawa teacher, nimekubali.
Very good mwanafunzi wangu.
Sawa teacher, nina swali.
Uliza mwanafunzi wangu.
Kwa nini baba alinitambulisha kwako kwamba wewe jina lako ni Sheila, lakini yule jamaa alikuja na Zebu nilimsikia akikuita Nancy?
Niache Kisai.
Baby bana, usiwe hivyo bana, okay? Let's go basi.
Sitaki.
Tuondoke bana.
Ukitaka nisiwe hivi, niambie yule msichana ni nani na kwa nini tulivyofika pale ukabadilisha maamuzi ya kumkamata?
Baby, mimi yule mtu simjui na hata sielewi imekuwaje. Nimejikuta tu nimegairisha mpenzi wangu.
Kisai, usinifanye mimi mtoto mdogo. Humjui na uliita kabisa jina Nancy. Naomba uniambie yule dada ni nani. Baby, naomba unijibu.
Zebu, nitakujibu tu. Hem, twende nyumbani kwanza, hem tuondoke.
Hapana Kisai, niambie yule mwanamke ni nani au ni mchepuko wako?
Hapana bana baby, hem acha kuwaza ujinga basi.
Unafikiri nitawaza nini Kisai? Haiwezekani tufike pale uchenji kabisa na ubadilishe plan. Itakuwa kuna kitu tu na ndo nachotaka kukifahamu.
Baby, hem twende nyumbani basi kwanza.
Siendi nyumbani mpaka uniambie yule binti ni nani au turudi kule nyumbani kwa kina Benzema tukawakamate.
Twende nyumbani.
Aha, sasa leo ndo nataka kujua kati yangu mimi na yule mwanamke kule ni nani bora. Kama kweli unanipenda na kunithamini, basi turudi kule. Kama unipendi, basi kataa kurudi na uende nyumbani. Kisai! Kisai! Kwa hiyo unamaanisha yule mwanamke kule ni bora kuliko mimi?
Nancy na Sheila yote ni majina yangu. Hata baba pia nilimtajia majina yote hayo, ila yeye kapenda la Sheila.
Oh, Basi mimi nimependa jina la Nancy.
Unaweza kuniita pia kwa sababu yote ni majina yangu.
Okay, sawa. Nina swali lingine. Samahani kama nitakukwaza.
Lipi hilo? Mimi kama mwalimu huwa napenda maswali kutoka kwa mwanafunzi wangu, wala unikwazi.
Okay. Yule jamaa aliyekuja na Zebuu ni nani? Na una uhusiano naye gani?
Sina maana hiyo Zebuu. Wewe ni mwanamke wangu ninayekupenda na kukuheshimu, ila sihitaji tuendelee na hili swala tena. Wacha lipite kama hakuna kitu kilichotokea.
Okay.
Alafu leo mimi narudi zangu mjini.
Jamani, si tulikubaliana tunaondoka wote kesho kutwa?
Hapana, siwezi kuendelea kukaa huko zaidi. Nahitaji kuwahi biashara zangu kule mjini.
Basi kama unaondoka leo, kuna kitu baba alikuwa anahitaji kukwambia, ila hakukwambia kwa sababu alijua upo mpaka kesho kutwa.
Kitu gani?
Kuna shamba linauzwa, alikuwa anahitaji umnunulie.
Oh, hilo halina shida baby. Si unajua kwangu pesa sio tatizo eh?
Yeah, I know baby, na ndo maana nakupenda kipenzi changu.
Na tena nitamnunulia mashamba hayo mawili na nitampatia pesa ya ziada kwa ajili ya palizi na kulimia.
Wow, baba atafurahi. Basi tuende zetu nyumbani.
Okay.
Yule anaitwa Kisai, ni mwanafunzi wangu kama ilivyokuwa wewe.
I say. Yaani unazidi kunichanganya unajua.
Usichanganyikiwe Benzema.
Unajua yule jamaa ndo aliyemshawishi Zebuu aondoke kwangu na kwenda kwake yeye.
Ya, ndo nimejua leo.
Hiyo kitu haijakushtua.
Kilichonishtua ni kumuona hapa leo.
Hiko tu.
Ya, kwa wazifa wake na ubiza aliokuwa nao kwenye shughuli zake, imenishangaza. Amepataje muda wa kuja kupoteza kwenye swala dogo na la kipuuzi kama hili?
Ah, vijana wangu, naona jinsi mnavyopendezana. Yaani ningekuwa na simu ya kupangusa ningewapiga picha.
Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, karibuni. Habari yako mchungaji?
Ah, sasa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sema habari.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu. Baba, nilikuwa naomba tuzungumze pembeni kidogo.
Aya, sawa. Ah.
Baba, kwa nini kila siku unakuja na mchungaji aniombee?
Kwa hiyo ulitaka nije na daktari ndo akuombee?
Baba, simaanishi hivyo.
Kumbe unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kwa sasa hivi mimi niko sawa. Sina mapepo wala sina msongo wa mawazo. Namshukuru Mungu, huyu binti kwa namna moja ama nyingine anajitahidi kuniweka sawa baba.
Mapepo unao mengi tu. Pepo la ubishi, pepo la ujuaji, pepo la kujifanya wewe bondia, na pepo la kuongaonga.
Baba, ongea taratibu basi. Na ndio maana nimekuita huku pembeni ili tuzungumze na kusikilizana wawili tu, mimi na wewe.
Hakuna cha taratibu hapa. Wewe una mapepo mengi lazima yakemewe. Baba mchungaji, mimi nie huyu kijana upako, maana nahitaji maombi.
Naam.
Baba, kuna jambo kidogo nahitaji tuzungumze.
Sawa, haina shida binti yangu, tuzungumze tu.
Kijana, huwezi kulikimbia neno la Mungu. Maana hata Nabii Yona alijaribu kulikimbia, lakini akaishia kumezwa tu na samaki na hakufanikiwa. Kwa hiyo huwezi kulikimbia neno la Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, mwangalie kijana huyu katika njia zake zote, na hata kama kuna pepo mbaya.
Asante sana baba yangu, yaani ubarikiwe mno. Mungu akuzidishie pale ulipopunguza.
Amina, amina babangu.
Yaani kijiji kizima hiki watanikoma. Naenda kuongeza mashamba haya Mawili, na ni lazima nilime kilimo cha kisasa, na tena lazima niende kwa mganga nikajiweke sawa, maana nikicheza tu narogwa. Maana kijiji wachawi hiki, haswa haswa yule mzee Likoma kazee kachawi kale.
Baba.
Kweli binti yangu, yaani umenifurahisha sana kumleta mkwe wangu nyumbani. Yaani wako kama hawa ndo anatakiwa katika hii familia. Kwanza ana hela. Sio yule Benzema maskini mkubwa, alafu anataka kujipenyeza penyeza kwenye familia hii.
Baba bwana, usimwongele ongele tena huyo mtu. Ah.
Basi basi binti yangu. Ilikuwa ni mara ya mwisho mwisho tu hii. Nimpuuze yule kwanza, hana hata hadhi ya kuzungumzwa katika familia hii.
Haya mzee wangu, mimi naenda. Nafikiri siku si nyingi nitatuma pesa nyingine kwa ajili ya kukarabati hii nyumba.
Ah, mkwe wangu we. Sijui hata niseme nini mimi jamani. Hiki kijiji mbona watajuta? Haya mkwe wangu, mimi nikutakie safari njema bwana.
Asante baba.
Sindikiza wenzio.
Na wewe muda wote unafanya mazoezi badala ya kwenda kubandika chai.
Ah, baba. Chai ataleta yule nani yule Sheila.
Nyenye nyenye nyenye. Sheila sikashaondoka.
Eh?
Sheila kaondoka.
Kaondoka? Kaenda wapi? Kaondoka lini?
Ah, jana wakati tunazungumza naye aliniachia barua. Nadhani ukisoma unaweza kupata majibu ya maswali yako.
Iko wapi hiyo barua?